Je, unazifahamu tabia ambazo zitakufanya kuwa mtu tofauti? Najua wengi wanatamani, watu wanatamani kubadilika, wanatamani kuwa tofauti na walivyokuwa awali, na labda ni kwa sababu ya matukio ambayo yametokea katika maisha yao. Mtu anatamani kubadilika lakini hajui ni namna gani anaweza kuwa mtu tofauti. Naitwa Shura Poroto, ningependa ungane nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua ni tabia gani au ni jinsi gani unaweza kuwa mtu wa tofauti. Katika kuwa mtu wa tofauti kuna sababu mbalimbali ambazo sababu hizi zinaendana na tabia ambatano ambazo mtu unatakiwa kuwa nazo ili kuwa tofauti. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza kabisa, epuka kuongea sana. Ninapozungumzia kuongea sana, unakuta kuna ile tabia ya watu kushare kila kitu chao kwa wengine bila kujali mipaka kitu ambacho wanashare kwa watu wengine. Au kuna yule mtu ambaye akizungumza hawezi kuzungumza kwa ustaarabu. Ni mtu ambaye akiongea anaongea kwa kuropoka. Labda hiyo hali inatokana sometimes na uoga, yani mtu kama ni muoga unakuta hana ile hali ya kujiamini ya kuweza kuongea kwa kujiamini pasipo kuropoka. Hii hali ya kuongea sana mara nyingi husababishwa na kutokujiamini kwa mtu binafsi, au labda anakuwa anataka kuropoka au aongee sana kuliko wenzake kwa malengo kwamba anahitaji kupendwa. Unajua kuna ile hali ya kujipendekeza sometimes, unakuta ili uonekane kwamba wewe ni wa tofauti, basi unajitahidi kwamba wewe ndo ufanye jambo au uongee kitu ambacho ni tofauti na wenzako ili wewe uonekane ni special. Kwa hiyo tabia hii ya kuongea sana hasa sehemu ambayo haihitajiki ni tabia ambayo wanafanya watu ambao ni wa kawaida obvious. Lakini kama unataka kuwa mtu wa tofauti, basi epuka kuongea sana mtu. Sababu ya pili ambayo inaweza ikakufanya kuwa mtu wa tofauti, bali kuwa kimya. Ukimya huwafanya watu kuwa uncomfortable, yani mtu anakuwa hayuko sawa, yani watu waliokuzunguka wanaweza wakawa hawakuelewi kwa nini upo kimya. Lakini ukimya ni hali lazimu kuwa nayo endapo tu kama utakuwa unahitaji kuwa wa tofauti. Yani ni kweli watu watakuwa wanakushangaa, watakuwa hawakuelewi, lakini jifunze kukaa kimya. Si kila jambo unatakiwa ulijibu, si kila jambo unatakiwa uchangie, na si kila jambo unatakiwa uliweke wazi kwa kila mtu. Na si kila jambo linalokutokea unatakiwa uonyeshe reaction kwamba wewe unaweza kuwa vile ambavyo wao wanataka wewe uwe. Hapana. Sometimes ni bora ukae kimya unapoona kuna jambo ambalo huna solution nalo. Na sababu ya tatu ni usiongee zaidi ya kile kinachohitajika. Sio lazima kila ambacho unaulizwa ujibu. Na sometimes sio lazima useme chochote. Siku hizi kuna watu unakutana nao wakikutana na wewe, wanakuwa sometimes wana malengo ya kukufanyia kama interview. Yani mtu anakuwa anataka kujua kila kitu chako na malengo yako na mawazo yako, umeona. Kwa hiyo wanaweza kukuuliza kwa njia ya upole tu, wala wewe unaweza usijue, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, na wewe bila kujua unaweza kujikuta umewaambia kila kitu. Simaanishi kwamba watu wote wana lengo baya wanapokuuliza hivyo, lakini si kila mtu ana lengo zuri. Ukiishi kwa kuamini kwamba sio kila mtu ana lengo zuri na wewe, basi ni vizuri, kwa sababu unakuwa unaishi kwa tahadhari. Na dunia sasa si dunia ya kumwamini kila mtu. Watu wamebadilika, watu wana tabia zao. Yule uliofahamiana naye mwaka jana sio huyo ambaye umekutana naye leo. Kwa hiyo utakuta mtu anakuuliza una watoto wangapi, au umewahi kudate na watu wangapi, au unafanya kazi wapi, una cheo gani, mshahara wako ni kiasi gani, umeolewa, una mchumba, una mpango gani kuhusu maisha.
Ukija ukizingatia hayo ni maswali fulani hivi ambayo ni binafsi, yani ni wewe ndio uamue kumwambia, yani si maswali ambayo mtu anatakiwa kuulize kwa sababu ni maswali ambayo ni binafsi. Lakini pia unapoulizwa maswali haya unaweza usijibu ama ukaisha kutabasamu tu, na kama ukiendelea kuulizwa zaidi basi sema sijisikii vizuri kujibu haya maswali, au nafikiri ni mapema mno kufahamu, au tutawasiliana, au muda mwingine unaweza kumwambia kwa nini unaniuliza hivyo, au kama tu kulipotezea swali. Si lazima kujibu kila ambacho unaulizwa na mtu. Usisomeke, yani usiwe mtu wa kusomeka, yani kuwa mtu ambaye ni hausomeki, yani hakuna mtu anayekuelewa kirahisi, aidha kwa kuongea au kwa vitendo. Sio lazima kila mtu akuelewe. Wakikuelewa chache, akikuelewa baba, akikuelewa mama, akikuelewa mke au akikuelewa mume, akikuelewa mtu wako wa karibu, inatosha. Sio lazima kila mtu akuelewe, na sio lazima kila mtu akikuangalia aweze kukusoma. Hapana, kuwa mtu ambaye husomeki. Na sababu ya tano, kuwa mtu unayepotea na kuonekana, yani kuwa kama kivuli, yani like mchana unaonekana, usiku huonekani. Namna hiyo, kwa sababu unatakiwa kuwa msiri wa mambo yako. Ndio mtu ambaye unaweza ukacontrol malengo yako, mambo yako, siri zako. Usiwe mtu wa kutegemea kwamba mtu mwingine ndo aweze kucontrol au afiche siri yako. Hapana, kama umeamua kumwambia mtu siri, ina maana sio siri tena. Siri ambayo ukishindwa kukaa nayo mwenyewe, unapoitoa hiyo sio siri tena. Usitafute kumlaumu. Kama una kitu ambacho unaona hichi ni siri, basi ni bora ukae nacho mwenyewe na utafute namna gani ya kuweza kusolve kama ni tatizo, au kuomba ushauri kawaida tu kama ni kitu ambacho huna uwezo wa kukisolve mwenyewe. Lakini pia mfano, kuna ili swala la social media, mtu anakuwa anaposti kila kitu, anakiweka hadharani, alafu mwisho wa siku anakuwa ni mtu ambaye anajilaumu au anajuta kwa nini alifanya hivyo. Basi kuwa mtu ambaye unachagua ni nini cha kuposti kwenye mitandao ya kijamii na nini ambacho unatakiwa usiposti, ili mwisho wa siku usije ukajilaumu. Na hii pia itakusaidia wewe kuwa mtu tofauti. Lakini pia kuwa mtu wa kufuta taarifa ambazo hutaki ziwepo. Na hii ni kwenye sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna kitu ambacho hutaki kiwepo, basi ni bora ukifute kufanya maisha yako kuwa salama. Unajua siku hizi mambo yamebadilika. Naamini kuna kitu kitakuwa cha tofauti baada ya kusikiliza sababu hizi tano. Ningependa nione kwenye comment ni kitu gani chengine ambacho unahisi mtu akiwa nacho kinaweza kumsaidia kuwa mtu tofauti. Naitwa Shura Poroto, ni mwanzilishi wa Azura Stories. Azura Stories tunahusika na kuposti stories na kusaidiana katika ushauri na dondoo za maisha kama hivi, kwa sababu hichi ambacho nazungumzia hapa naweza nikakiweka katika story na watu pia wakajifunza kupitia story. Kwa Azura Stories inahusu moja kwa moja namna gani ya kujengana kama vijana, kama jamii kupitia story na ushauri. Una maoni gani? Fanya ku comment na usiache kusubscribe na kulike video hii kama bado hujasubscribe, ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na waweze kujifunza.